Pokea barua ya kampuni ya Mohammed Enterprises kutaka kufunga viwanda. Nimewaambia hawawezi kufunga viwanda. Tujadiliane other options, lakini sio kufunga nini viwanda, kwa sababu kwetu bado sekta ya chai ni muhimu kwa ajira za watu, lakini kwa vile vile umaskini. Binafsi ninaamini kwamba leo nikienda Rungwe, kama wakulima wa Rungwe wangekuwa hawana mazao mengine, umaskini ungekuwa ni mkubwa mno kwa hali ya chai ilivyo. Lupembe hali ingekuwa mbaya sana. Mafinga, yani Mufindi ile yote hali ingekuwa mbaya sana. Na tukiliacha liendelee namna hii, halina sura nzuri huko mbele. Kwa hiyo niwahakikishie, ninaendelea na majadiliano na Wizara ya Fedha ili tuwe na comprehensive tax measures. Nimeongea leo na waziri wa investment ili hivi viwanda viweze kupata incentives za export, kwa sababu kama tunampa mtu wa export processing zone somewhere incentive, ukiitazama sekta ya chai almost ni export oriented product. Kwa hiyo yote haya kama serikali tutaendelea kuyafanyia kazi. Nimekaa na technical team imenifanyia analysis ya bei ya majani ya chai ya majani mabichi. Kwa numbers maana yake bei inatakiwa ishuke, lakini nimewaambia bei ya mkulima haitoshuka, tuta maintain bei ya mwaka jana. Haya matatizo mengine tutafute njia ambayo tutawakushen wenye viwanda wasife, kwa sababu wakifa hata hayo mashamba yanafanya nini? Yataenda kufa. Kuna maombi wameleta swala la investment kwenye irrigation, tumekubaliana na katibu mkuu tutaanza sasa hivi kusupport irrigation technologies both kwenye smallholder farmer na estates ambazo zitakuwa tayari. Tutasaidia kwa sababu sio dhambi serikali kumsaidia mkulima mkubwa anayelima shamba kubwa kumsaidia support ya miundombinu ya umwagiliaji, kwa sababu at the end of the day hili zao litakalozalishwa ni zao la Tanzania, na ndio njia pekee tunaweza kuwaondolea watu wetu umaskini. Otherwise mimi sina mengi sana. La kwanza, bei ya wakulima itabaki kama ilivyokuwa mwaka jana, hiyo haitopungua. La pili, haya matatizo ya DL tutaendelea naye majadiliano. Ipo request imeletwa na kampuni ya Mohammed Enterprises kwetu kama serikali kwamba serikali tuyachukue yale mashamba. Tutaunda team itaenda kuyakagua, tutaangalia real value ya wakati huu, kwa sababu vile vile hayakutunzwa vizuri mashamba wala vile viwanda kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tutaangalia all the option, lakini sekta ya chai itaendelea kuwa hai. Narudia, nimewaambia MTL hakuna kufunga kiwanda, lazima waendelee na uzalishaji. Hilo ni la lazima. And then we will sit down to discuss other issues.
Tunaongeza jitihada katika kuweza kuhamasisha consumption ya chai nchini Tanzania iweze kuongezeka, angalau iweze kufika 30% ili wakulima wetu waweze kufetch good price ya chai yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna mikakati mbalimbali ya kuweza kukabiliana na changamoto tulizonazo kwenye tasnia yetu ya chai. Mkakati mkubwa kabisa kama nilivyosema awali, tumeweza kukamilisha mpango mkakati wa tasnia ambao utakuwa launched in April, na mpango huu umejikita katika kuweza kuondoa changamoto zote zinazoikabili tasnia ya chai, ingawa inapaswa hiyo joint effort, wadau wote, wakulima wadogo, wakulima wakati, wakubwa, wenye viwanda na serikali kwa ujumla. Tutashirikiana na wabia wa maendeleo.